Leo ina umuhimu. Nataka nizungumzie umuhimu wa leo. Zaburi 118 na mstari wa 24. Zaburi 118 na mstari wa 24. Biblia inasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tushangilie na kuifurahia. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tufurahie na kushangilia. Mwandishi wa Zaburi anaonyesha tunapoipokea siku, tuipokee kwa furaha, tuipokee kwa shauku kubwa, maana Bwana ametupatia siku. Ndio anasema siku hii Bwana ameifanya leo, basi tushangilie na kuifurahia. Unapoipokea siku, usiipokee ukiwa umekasirika, umenuna, kama haukutaka iwepo. Ipokee siku kwa furaha na uanze nayo kwa furaha, kwa sababu Bwana amekupatia. Kwa nini leo ina umuhimu? Kwa sababu jana imepita na hatunayo mkononi. Kwa nini leo ina umuhimu? Kesho haijafika na hatujui kama itafika, na hata kama itafika hatujui itafikaje. Itakuwa ya kiangazi au itaambatana na mafuriko, hatujui. Itakuwa ya namna gani, hatujui. Leo ndio siku pekee ambayo iko kwenye akaunti yako, iko mikononi mwako, lakini kesho haiko mikononi mwako kwa sababu ni ya kutegemea, lakini leo iko mikononi mwako. Kwa hiyo leo ina umuhimu sana. Huwezi kujua yatakayokuwepo kesho, ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema. Sasa ukishaipata siku, ifurahie na uitumie vizuri. Yakobo sura ile ya 4 na mstari wa 13, Biblia inasema hivi: haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwepo kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Nataka nirudie tena kusema, kesho hatujui itakavyokuwa. Hatuwezi kujivuna wala kujisifu kwa sababu ya kesho, kwa sababu hatujui kama tutaiona. Wapo ndugu zetu walipanda kitandani na wakalala, lakini hawakuamka. Walikuwa na afya njema kabisa, hawakuwa wagonjwa, lakini walipopanda kitandani wakalala, hawakuamka. Wapo ndugu zetu walisafiri, wakaondoka nyumbani, wakaaga familia vizuri, wanaenda makazini, hawakurudi. Hawakurudi kwa sababu hujui yatakayozaliwa na kesho, huwezi kujua. Wapo ndugu zetu wale mlioishi Mwanza kwa muda mrefu, nakumbuka waliokuwa wanakaa maeneo ya Mabatini. Mtu amepumzika nyumbani, yuko ndani amepumzika, maiti yake walikuja kuipata ziwani, kwa sababu kulitoka mvua kubwa, mafuriko yakaja yakazoa nyumba. Yaani mtu alikuwa anafika nyumbani kwake, anaona msingi wa nyumba, alafu anaona floor pale, haioni nyumba. Kwa sababu ya kiwewe, mtu alikuwa anafungua pochi, anaitafuta nyumba kwenye pochi, kwa sababu haionekani. Anashangaa, alienda kazini akaiacha nyumba, anarudi nyumba haipo, imeondoka. Leo ina umuhimu kwa sababu tunayo mkononi. Hatujui yale yatakayozaliwa kesho, yatakuwa mazuri au yatakuwa mabaya, kwa sababu kesho iko kwenye matarajio. Kwa hiyo ni vizuri sana leo yako uitumie vizuri, kwa sababu ndio iliyopo mikononi mwako. Leo yako ni matokeo ya jana, yaani vile ulivyofanya jana ndiyo maamuzi yamekufanya uwe leo ulivyo. Yaani hivi ulivyo ni matokeo ya jana yako. Jana ndio umepanga kuwa hivi ulivyo. Inawezekana jana ndio uliamua utavaa nguo gani.
Inawezekana jana ndio uliamua utakuwepo ibadani muda gani. Kwa hiyo maamuzi yako ya jana yamekufanya uwepo hapa leo, na leo yako ndio inatengeneza kesho yako. Kesho itakuwa matokeo ya maamuzi ya leo. Sasa leo ina umuhimu sana kwa sababu inatengeneza kesho ya mtu, na wote tuna taraja la kuiona kesho, na ndio maana tuna malengo na tuna mipango. Mipango yote na malengo yote yanaitazama kesho, lakini hiyo kesho inasukumwa na leo. Leo yetu itatupa maisha mazuri au mabaya ya kesho. Mtumishi wa Mungu Daniel, wakati wa uhai wake alifanya maamuzi magumu sana, kwa sababu alichokuwa nacho mkononi ni leo. Alisahau jana yake na hakuitazama kesho yake, akafanya maamuzi magumu. Kwa wale mnaokumbuka, kusoma Daniel sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema wana wa Israeli walihamishwa kupelekwa uhamishoni Babeli. Ilikuwa mwaka wa 605 kabla ya Kristo. Walivamiwa na Wababeli. Wababeli walishinda nchi ya Ninawi, walishinda wakaiangusha dola ya Ninawi. Walipoiangusha wakaanza kutawala. Wakakaa baada ya muda kwa miaka kama 7 hivi, maana walishinda mwaka 2612. Baadaye wakaanza kupanua mipaka ya himaya yao, wakafika Israeli, wakawachukua watu wakawapeleka mateka. Walipokuwa kule matekani, Daniel pamoja na vijana wenzake waliokuwa wamechukuliwa kutoka katika nyumba za watu waungwana Ikulu, wakakutana na kibarua kizito. Kibarua walichokutana nacho ni kwamba wamewekwa kwenye nyumba na wanafundishwa lugha ya Kaldayo ili waandaliwe kufanya kazi katika serikali ile, lakini masharti ni kwamba lazima wale chakula ambacho kimepitishwa kwa miungu ya Babeli. Chakula kile kinafanyiwa ibada, ni kama mitambiko hivi, alafu ndipo kinaletwa. Sasa walipoangalia wakaona wananajisika, wakaona wafanye maamuzi magumu. Danieli akamwambia mkuu wa matowashi, akamwambia, sikia, naomba tafadhali, tuko tayari kujidhiki, tuko tayari kujinyima leo ili tutengeneze kesho nzuri. Hatuko tayari kumkosea Mungu. Kwa hiyo tunaomba utujaribu leo, utujaribu leo na uone matokeo yatakayokuwepo kesho. Sema sawa, nitawajaribu kwa siku 10 niangalie. Wakaomba wapewe, waruhusiwe kunywa maji na mtama. Tafsiri yake ni rahisi sana. Wale nafaka, mazao ambayo hayapelekwi kwenye miungu, yasiyokuwa na sifa nzuri kama ilivyo nyama, wale tu nafaka, alafu wasitumie divai ambayo inapelekwa kwa miungu, wanywe tu maji. Utujaribu kwa muda. Yule mtumishi aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya Nebukadneza akawaza, akasema sawa, kwa sababu ni leo, ngoja niwaangalie. Akakubali, akaondoa posho yao, akaanza kuwapa maji na mtama, wakala chakula cha nafaka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Ilipofika siku ya 10, akajaribu kuziangalia nyuso zao, akashangazwa na kile alichokiona. Akaona nyuso zao zimenawiri vizuri, wamependeza kuliko wale wanaokula nyama na divai. Akashangazwa. Kwa hiyo akaiondoa posho yao moja kwa moja. Yalikuwa maamuzi magumu sana, yalikuwa yanahatarisha maisha ya watu wawili, maisha ya Daniel na wenzake na maisha ya msimamizi. Maana msimamizi alisema mfalme asije akawaona nyuso zenu zimekunjamana, hali Yenu ni mbaya, alafu kibarua changu kikaota nyasi. Daniel akasema wewe usiwe na wasiwasi, tujaribu tu. Lakini Daniel ilikuwa inamweka kwenye wakati mgumu, maana kama ingeonekana amekataa chakula cha mfalme kwa sababu za kiimani, pia ilikuwa inahatarisha maisha yake, lakini akafanya maamuzi magumu. Nataka niseme kitu kimoja na wewe mchana wa leo. Yako mambo yanahitaji kufanyiwa maamuzi magumu leo ili kupata matokeo mazuri kesho. Leo ina umuhimu sana, maana ndio siku pekee ya kufanya maamuzi, ya kuset goals zako, ya kuweka mipango yako na malengo yako leo. Usipoitumia leo vizuri, kesho itakusumbua. Ukiona watu wanafanya masahihisho ni kwa sababu waliitumia leo yao vibaya, na ndio maana mtu anafanya masahihisho. Mwalimu akitoa hesabu alafu watu wakafanya, alafu baadaye anakuja anafanya masahihisho, jua kwamba mwanafunzi hakuitumia leo yake vizuri. Kesho atakutana na masahihisho ubaoni. Mara zote ukiona mtu anatubutubu, maana yake hakuitumia vizuri leo yake. Usipoitumia vizuri leo, kesho utalazimika kutubu, utalazimika kuungama, utalazimika kulia. Sasa kilio cha kesho ni sababu ya matumizi mabaya ya leo. Usipoitumia leo vizuri, kesho utalia. Wapo watu wanajuta sana, anasema laiti ningelijua. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Kwa nini majuto yanakuja? Ni kwa sababu mtu alipewa siku na akaitumia vibaya. Sasa kesho anaanza kujuta, anasema laiti ningejua. Anaposema laiti ningejua, anaikumbuka jana yake kwamba hakuitumia vizuri. Alikuwa anasikia maneno, alikuwa anasikia maonyo, alikuwa anasikia maelekezo, lakini hakuyatilia maanani. Wakati mzazi anatoa maelekezo, mtoto anaona kama anakatiliwa maisha hivi, ananyanyasika hivi. Kwa hiyo kesho yake ndipo atakutana na dunia, itaanza kumfundisha. Na dunia kwa sababu haikumzaa, haifundishagi vizuri, inafundishaga vibaya, inaumiza. Sasa mtu anapata maumivu, ndipo anaanza kuikumbuka jana yake ambayo hakuitumia vizuri. Watu wote wanaojuta sana ni kwa sababu hawakujua namna ya kuitumia leo yao vizuri. Nataka nizungumze na wewe kitu kimoja. Fanya maamuzi. Yako mambo 12 ambayo nataka nizungumze na wewe, unapaswa kuyafanyia maamuzi haraka leo. Mambo makubwa 12 ya kufanyia maamuzi haraka leo. Ukichelewa inakula kwako. Mambo 12 makubwa ya kuyafanyia maamuzi leo. Ukichelewa itakula kwako. Leo ina umuhimu sana kwa sababu ndio siku ya kufanya maamuzi. Jambo la kwanza, tabia. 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 Jambo la kwanza, tabia. Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 12. Kuna kesi moja hapa tunaita case study. Case study ndio nini? Tuna mahali pa kujifunzia kuangalia wale ndugu zetu waliopita. Case study inapatikana kwa Wafilipi sura ya pili ya kwanza na mstari wa 12. Biblia inasema hivi, tumwangalie mtu mmoja huyu. Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana hali wamepata kuthibitika Kwa ajili ya kufungwa kwangu. Wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hawa wanahubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekewa ili nitetee Injili. Bali wengine wanahubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki na kufungwa kwao. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam ninafurahi. Mtume Paulo anasema yeye kinachomfurahisha ni kuona Kristo anahubiriwa, kwa sababu mara baada ya kumgeukia Bwana alifanya maamuzi, haijalishi atakutana na wakati mgumu kiasi gani, akaweka mkakati wa makusudi wa kuihubiri Injili. Sasa wakati anaihubiri Injili, alikutana na mambo mengi, alikutana na misukosuko, alikutana na shida, na zaidi sana kufungwa. Lakini anasema pamoja na kwamba alikutana na kifungo na akafungwa gerezani, hakuacha, hakusita kuihubiri Injili. Alikaza kuihubiri Injili kwa namna zote. Huyo ni Paulo, kwa sababu ameshaweka mpango, hakukubali kuuacha ule mpango wake. Alijitengenezea tabia ya kumhubiri Kristo kwenye mazingira yoyote, hata kama ikiwa ni kutupwa gerezani, huko nako atamhubiri Kristo. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 12, Biblia inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Kwa kuwa mmekuwa. Biblia inasema tukiisha muamini Kristo tunalazimika kujivika. Kujivika ni kujivalisha. Nataka nizungumze kitu. Tabia zote alizonazo mwanadamu ameiga, amevaa, hakuzaliwa nazo. Tunazaliwa tukiwa uchi. Baada ya kukua tunaanza kuvaa na tunajivika mavazi ya aina mbalimbali, sio yale tuliyozaliwa nayo, yale tuliyoiga, tuliyoona wengine wanayavaa. Ni tabia chache mno mtoto anaambukizwa, anarithi kutoka kwa mzazi. Chache. Mambo mengi mtoto anaiga kwa mzazi, kwa ndugu, kwa jamaa, kwa majirani. Ndio maana watu huwa wanamakinika sana, mtoto anampeleka wapi. Wanasaikolojia wanasema mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 9 ndio wakati wa kutengenezwa tabia yake. Tabia ya mtoto inaanza akiwa tumboni kwa sababu anasikia. Tabia ya mtoto inabadilika na kuongezeka baada ya kutoka tumboni kwa sababu anaona. Na tabia nyingi zinasababishwa na milango yetu ya fahamu, na haswa kuona na kusikia. Yale ambayo mtoto anayaona ndiyo anayaingiza kwenye ubongo wake, yanaanza kumtengeneza kuwa vile atakavyokuwa. Kumbadilisha mtu hakuanzii juu, kunaanzia ndani. Tazungumza vizuri. Maandiko matakatifu yanatuasa na yanasema kwamba ni vizuri kufanya maamuzi ya nini cha kuiga. Waraka wa 3 wa Yohana sura hiyo hiyo ya kwanza na mstari wa 11. Waraka wa 3 wa Yohana sura yake ni 1 Mstari wa 11. Biblia inasema, wapenzi, mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Hakumuona Mungu. Mpenzi, usiuige ubaya, kwa sababu kama ni kuiga, iga mema. Sasa hapa ndipo nataka niweke kituo. Tabia zote alizonazo mwanadamu, 90% ameiga. Labda zinaweza zikawepo 10% tu za kurithi kutoka kwa wazazi, lakini tabia zote alizonazo mwanadamu 90% ameiga. Ameiga. Sasa inategemea ameiga nzuri au mbaya. Na kwa bahati mbaya ni rahisi sana kuiga tabia mbaya kuliko nzuri. Ni rahisi sana kuiga tabia mbaya. Kwa nini? Tabia mbaya ina malipo ya papo kwa papo. Tabia nzuri malipo yake yanasubiriwa. Sikia, ukiiba unapata papo kwa papo, unaweka mfukoni, unajenga, unafanya chochote. Lakini ukiwa mwaminifu unategemea malipo baadaye, labda uje utangazwe kuwa mfanyakazi bora, sio sasa, baadaye, labda urithi uzima wa milele baadaye. Sasa mara nyingi tabia mbaya mbovu ni rahisi sana kuigwa na watu, kwa sababu wanaona mafanikio ya papo kwa papo. Mgeukie mwenzako mwambie, hiyo tabia ulionayo umeiga kwa nani? Yaani hata mwangalia hata kwenye kichwa chake, hata alivyosuka nywele ameiga. Yaani hata alivyotengeneza nywele ameiga. Yaani hivyo ndivyo ilivyo tu. Mwanadamu ni wa ajabu sana. Kila kitu anaiga tu. Namna ya kuvaa anaiga, namna ya kula anaiga, namna ya kutembea anaiga. Zamani tulikuwa unatembea unainamisha bega moja chini. Alikuwa ndio mkogo. Ukionekana kama kijana leo unatembea umeinamisha bega moja chini. Alafu kichwa kepu unaivaa kofia, unaigeuza inaelekea upande. Alafu unajiita Bontown. Ni ajabu sana. Unaiga Bontown. Hata mhubiri mkubwa Dr. Moses Kulola alikuwa anatembea amevaa kofia. Kulikuwa na watu fulani walikuwa wanaitwa Makai boy. Walikuwa wanapatikana wale. Kule ni wazungu weusi walikuwa wanaonekana wanachunga ng'ombe. So walikuwa wanavaa makofia makubwa. Ilikuwa ndio mtindo, watu wengi walikuwa wanaiga. Kwa sababu hakuna kitu ambacho umezaliwa nacho. Kila kitu kinakuja ukubwani. Sasa Biblia inasema, mpenzi, jitahidi kuiga wema, maana wale wanaotenda mabaya hawakumuona Bwana. Lakini kuiga mema sio rahisi, inagharimu, ni ngumu. Lazima ujidhiki, ujidhiki kama alivyofanya Danieli, uamue kabisa kujitosa ili uige tabia yoyote njema. Tabia zinaigwa. Ngoja nikwambie kitu. Katika masuala ya saikolojia ya mwanadamu ni kwamba tabia ni process. Tabia sio tukio. Kuzaliwa ndio tukio, mtu anazaliwa tabia. Lakini tabia ni mchakato, ni process. Tabia inaanzaje? Tabia inaanza hivi: kwa yale unayoyaona na kuyasikia unayaingiza ndani. Ndani ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa nafsi. Nafsi ya mwanadamu inatunza mawazo, ni sehemu ya mawazo, sehemu ya hisia, sehemu ya utashi. Unakaa kwenye nafsi, sio kwenye moyo, kwenye nafsi. Ndio maana Biblia inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Neno hilo Inayoyaona na yale inayoyasikia yanakwenda yanatunzwa kwenye nafsi ya mtu. Sasa unaanza kufikiri jambo lile uliloliona leo ndilo utakalolitenda kesho. Unatembea, unakutana na mtu amevaa nguo aina fulani, unamwangalia, unamtazama, na wewe unaenda kwa fundi, unamwambia na mimi nishonee nguo kama ile uliyoiona jana. Ndio fundi unamwambia leo akushonee. Sasa iko hivi, mchakato wa tabia unaanza kwenye akili, kwenye mawazo, yale ambayo tumeyaona na yale ambayo tumeyasikia. Sasa yanapoingia kwenye kuchakatwa mawazoni, utaanza kuyatenda. Ukishaanza kuyatenda, utatenda mara ya kwanza, utatenda mara ya pili, utatenda mara ya tatu. Kitendo kinachofanyika zaidi ya mara moja kinatengeneza kitu kinachoitwa mazoea. Nazungumza mchakato wa tabia. Umeona, umeingiza mawazoni, umefikiri. Baada ya kufikiri, unatenda. Unatenda safari ya kwanza, safari ya pili, safari ya nne, mwishowe kinajengwa kitu kinaitwa mazoea. Mazoea ni jambo linalotendwa mara kwa mara na mtu. Mazoea yanatengeneza kitu kinachoitwa tabia. Tabia inatengeneza hatima ya mtu, inakupeleka mwisho wako. Yaani tabia yoyote iwe njema au mbaya inampeleka mtu kwenye hatima yake. Yaani mwisho wako unatengenezwa na tabia yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba siku ile atasema ondokeni kwangu siwajui. Wataanza kulalamika wateja wake, wasema Bwana, Bwana, mimi nilifanya moja, mbili, tatu. Sasa ondokeni siwajui ninyi mtendao maovu. Si kwamba hajawajui kwa sababu hajawaona, anawakataa kwa sababu ya tabia. Maana tabia ndiyo inatengeneza hatima ya mtu. Sikia Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 13. Biblia inasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam wapumzike, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Maana yake ni kwamba matendo yao yametengeneza mazoea, mazoea yametengeneza tabia. Ningelikuwa mimi ndio Yohana, ningeandika hivi, kwa sababu tabia zao zinafuatana nao. Lakini Yohana, kwa sababu msamiati wa tabia haukuwa rahisi sana, ametumia neno matendo yao yanafuatana nao. Maana yake yale waliokuwa wakiyatenda ndiyo yanawapeleka pale ambapo wanapaswa kuwa. Sasa ndugu mpendwa, nachotaka kusema, fanya maamuzi magumu leo ya kutengeneza tabia. Maana tabia ulionayo umeiga, na kwa sababu umefanya muda mrefu, sasa imekung'ang'ania, imekuwa kama kupe kwako. Sasa nataka kusema nini? Kama tabia inaigwa mbaya, basi na tabia njema inaigwa pia. Ndio maana nasema wapenzi, uigeni wema. Maanake tabia njema kumbe inaigwa. Unajaribu kuangalia mtu unayeweza kuiga kwake. Na Bwana wetu Yesu Kristo amemaliza kesi kirahisi sana. Amesema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa, nami, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, mjifunze kwangu. Si ndivyo anavyosema? Huyu anayesema ni Yesu, ndiye bingwa wa kutengeneza tabia. Katika Mathayo 11:28 anaita watu wote waje kwake, wahaijalishi na mizigo kiasi gani, wakishakuja kwake anasema wajifunze kwake, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wajifunze nini? Tabia. Wajifunze nini? Mwenendo. Tabia Ni mwenendo. Unaweza ukawa mbaya au mzuri, mwenendo. Sasa wajifunze kwa Yesu. Mtume Paulo alipokuwa duniani kwenye Wakorintho wa kwanza nafikiri sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Haya maneno ni kwamba niigeni mimi kama mimi nilivyoiga kwa Kristo. Kwamba mimi nimejifunza kwa Kristo, hivi ninavyofanya, basi na nyie niangalieni ninavyofanya, alafu niige mimi. Ndio Paulo anawatangazia watu, achana na zile injili zilizopitwa na wakati, kwamba unasimama unawaambia watu, ndugu zangu wapendwa, yasikieni maneno yangu, lakini msifuate matendo yangu, kwa sababu mimi ni mwanadamu kama ninyi. Sasa kama utaweza kuwa kwetu kielelezo, haiko sababu sasa ya kusimama mbele yetu. Watu wanataka wamfuate mtu anayeongea kile anachokiishi. Lakini ukiongea kile ambacho haukiishi, unatengeneza ugumu wa watu wasikilizaji wako kukufuata. Tabia zinaigwa na baada ya kuigwa zinatengenezwa. Sasa kila mmoja anaweza akaangalia. Hebu jiulize, tabia ulionayo umeiga kwa nani? Umeiga kwa wazazi, kwa majirani, kwa shangazi, kwa ndugu, kwa jamaa. Umeiga kwa nani? Maana tabia hiyo ulionayo hukuzaliwa nayo. Unajua ulipozaliwa hukuwa hivyo hivyo. Sasa hiyo tabia umeiga kwa nani? Sasa kwa nini mchana wa leo usiamue kuibadilisha? Usifanye maamuzi magumu kuibadilisha hiyo tabia, kuikataa hiyo tabia, kwa sababu mwisho wake inakupeleka pabaya. Maana mwisho wa tabia zetu zinatupeleka kwenye hatima yetu, zinatupeleka kwenye mwisho wetu. Yaani kila mmoja ataishia pale ambapo tabia yake inampeleka. Tabia mbaya zinawapeleka watu kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Tabia njema zinawapeleka watu kwenye uzima wa milele. Sasa Yesu ambaye ni mtaalamu wa matengenezo ya tabia ametoa mwaliko, anasema njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Ziko tabia ambazo zinatengeneza mzigo kwa mtu. Usifikiri tabia zote mbaya watu wanazifurahia. Tabia mbaya watu hawazifurahii, ila zimeshakuwa mzigo, zinawalemea, hawana namna ya kutoka. Iko hivi, ukianza tabia ambayo unaanza kwa kujificha, uwe uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, uasherati, unaanza kwa kujificha. Unafanya mara ya kwanza, unagundua wazazi hawakuoni, jamaa zako wa karibu hawakuoni, unafanya mara ya pili, unafanya mara ya tatu, mwishowe inatengeneza mazoea. Kishatengeneza mazoea, tayari imeshakuwa tabia. Imeshakuwa tabia, sasa hakuna kujificha tena. Mwishowe unaanza kuona ni sehemu ya maisha yako, na wengine wanapokushangaa naona washangaa, wananishangaje? Kwa sababu unaanza kuona mbona ni maisha sawa. Lakini mwanzoni wakati unaanza, ulianza kwa kujificha, baadaye ukatengeneza mazoea, sasa imeshakuwa tabia, namna ya kutoka ni ngumu. Iko hivi, shetani akishamuingiza mtu kwenye tabia mbaya, anamjengea ngome. Ngome ni ukuta mkubwa asiyoweza mtu kutoka, anamweka gerezani. Yesu wakati alipokuwa duniani aliwahi kusema hivi, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maana yake ni kwamba dhambi inamlazimisha mtu awe mtumwa, inamfanya asitoke mle ndani alimo. Kwa hiyo anang'ang'ania, hawezi kutoka, anabaki kuwa mtumwa. Dhambi yoyote ile ambayo inatendwa zaidi ya mara moja Inamgeuza mtu na inamfanya anakuwa mtumwa. Ndio maana Yesu akasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maana yake ni kwamba yuko ndani ya gereza, sio kama anataka. Usifikiri mpendwa, watu wote wenye tabia mbaya wanazifurahia. Hawazifurahii tabia mbaya, isipokuwa walitengeneza mazoea. Sasa wako ndani ya gereza, hawawezi kujinasua, kujitoa wenyewe. Ndio maana ni vizuri wakati wa uhai wako, kwenye maisha yako ya ujana, ujifunze tabia njema ambazo utakuwa nazo, sababu tabia itakung'ang'ania kiasi kuja kuitoa au kuibadilisha itakuwa shida kwako. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Bwana amewaona akamtuma Musa. Musa akaonyesha ishara kubwa sana. Wakaona ishara kubwa, bahari ikapasuka. Baada ya bahari kupasuka, wakatoka. Wametoka tu gerezani, wa utumwani, wanavuka bahari ya Shamu. Baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wanakutana na kituko cha ajabu sana, kwamba kweli wamevuka bahari ya Shamu, wameingia katika ile nchi ya ahadi. Baada ya kuingia ndani ya nchi ya ahadi, wanaanza kukumbuka matango,
Vitunguu swaumu. Unajiuliza swali, hawa wamekuwaje? Wanakumbuka vitunguu swaumu, wanakumbuka matango. Nini kimetokea? Tabia iliwachukua miaka 40 wakiwa wanazunguka jangwani. Inasikitisha, miaka 40 tabia ziligoma. Nikwambie kitu kilichotokea baada ya tabia kuwang'ang'ania miaka 40. Mungu anajaribu kuzitoa zile tabia zimewang'ang'ania, hawataki kuziachilia. Mungu aliwaua, yaani aliwaua na hizo tabia zilizowang'ang'ania, aliwaua wakaangamia jangwani. Tabia zimewakatalia, zimeng'ang'ania. Sasa tabia ukiacha ikakomaa itakusumbua namna ya kuibadilisha, namna ya kuiacha. Usiruhusu ikomae.
Usiruhusu. Yaani kitu ambacho hautakiwi kuruhusu kwenye maisha yako ni tabia. Kuiacha ikakomaa itakutesa. Na ndivyo zilivyo tabia, huwa zinatesa. Maana zikisha ng'ang'ania zinamfanya mtu kuwa mtumwa, hawezi kutoka kwenye kifungo hicho. Kwa ushauri wangu mchana wa leo, jaribu kuangalia tabia yoyote isiyofaa kwenye maisha yako, anza kuishughulikia kwa ukatili, sio kuibembeleza, ishughulikie kwa ukatili. Danieli aliona hata kama ni kuacha kula nyama sawa, kuacha kunywa divai sawa, nitaendelea kunywa maji, nitaendelea kula mtama, ili atengeneze maisha mazuri ya baadaye. Sasa usione raha unazozipata kwenye hiyo tabia. Inawezekana tabia inakupa vitu, inakupatia umaarufu, inakupa kujulikana, unaanza kuonekana wewe ni nani, unajulikana kwenye mtaa kwa sababu ya tabia. Tabia ndio inakutambulisha wewe ni nani, ndio inakufanya ujulikane, aidha unajulikana vizuri au vibaya. Tabia. Sasa ni vizuri kuikataa tabia isiyofaa, hata kama umaarufu wako utapotea, sura yako itapotea, utaanza kuonekana mtu wa kawaida. Sasa mtu asiyekuwa na sifa
ni sawa, lakini umeshughulikia tabia. Najua ni ukatili mkubwa wakati wa kuishughulikia tabia mbaya, kwa sababu inakunyima marafiki. Maana tabia mbaya inaweza ikakutengenezea marafiki wengi, ukawa wanakuzunguka. Sasa unapoikataa na wale waliozoea wanakufuata, wanaanza kuona shida tena, lakini itakupotezea marafiki. Poteza marafiki, lakini shughulikie Linakukosesha, ling'oe. Ni afadhali uende mbinguni ukiwa getongo kuliko kwenda jehanamu ukiwa na macho yote mawili. Getongo ni chongo. Ni afadhali uende mbinguni ukiwa chongo kuliko na macho mawili unaenda. Yesu alipokuwa anazungumzia ni ukatili wa kubadilisha tabia. Yaani wakati mwingine tabia unaibadilisha kama vile unakata mkono kabisa. Maana yake yale mambo uliyokuwa unayafurahia unayaacha kabisa. Haya mambo uliyokuwa unayapenda unaacha kabisa, unakata mguu. Mambo uliyokuwa unayapenda kuyatazama unayaacha kabisa, maana yanakuharibia, yanakupeleka pabaya. Sasa Yesu anazungumza lugha ngumu sana, lakini ndivyo anavyosema, yaani ukitaka kuishughulikia tabia uwe mkatili. Kuna maneno magumu anasema Yesu. Anasema hivi, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wale wenye nguvu ndio wanaoingia. Hiyo lugha imerahisishwa sana, imerahisishwa kwa tafsiri yetu ya Kiswahili. Tafsiri sahihi inasema hivi, ufalme wa Mungu unatekwa kwa ukatili, na yale makatili ndio yanayoingia ufalme wa Mungu, sio nguvu, ukatili. Kuingia kwenye ufalme wa Mungu panahitaji ukatili. Ukatili wa nini? Wa kubadilisha tabia. Unafanya maamuzi ya kuishughulikia tabia, hata kama utakosa hela ya vocha, ishughulikie tabia. Ni vizuri ukose hela ya vocha, lakini uingie mbinguni. Sijui kama naongea na mtu, naongea na wewe unaopenda hela za vocha. Ni vizuri ukose hela ya vocha, lakini uingie mbinguni. Shughulikia tabia. Tabia yoyote inayokupa umaarufu ishughulikie. Ni afadhali usijulikane hata mtaani mwako kama upo, lakini uende mbinguni kuliko kutengeneza umaarufu wa kuishia jehanamu. Shughulikia tabia. Tabia mbaya ishughulikie kwa ukatili. Ndio maandiko yanasema wakatili ndio wanaoingia ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauingii kilele mama. Unaingiwa kwa ukatili, sio kilele mama hivi hivi mtu anaweza kaenda mbinguni. Mtu akitaka kwenda mbinguni anafanya maamuzi magumu, anakuwa mkatili. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Sasa kuteka nini maana yake? Wanauteka. Hapa azungumzii nguvu za mwili, anazungumzia ukatili. Makatili ndio huwa yanateka. Ukisikia mtu ametekwa, amekutana na makatili, yanamteka, hana hiari. Sasa unapotaka kuishughulikia tabia yoyote mbaya, lazima uwe mtu mkatili, uteke, ulazimishe, alafu tayari utaanza kuona mabadiliko. Utaanza kutembea mara ya kwanza, mara ya pili kwa shida, baadaye utazoea, utaona mabadiliko. Tabia mbaya zinashughulikiwa na watu wakatili, ndio wanaweza kubadilika. Vinginevyo utajihurumia na utawahurumia wengine. Ukijihurumia na ukawahurumia watu wengine wanaokuzunguka, utapata shida, utapata shida sana. Maana yake utalea tabia isiyofaa, mazoea yasiyofaa yatakayokupeleka pabaya. Jikatili. Ndugu yetu Danieli alifanya ukatili kabisa. Kunywa maji unaacha divai ni ukatili. Kula mtama unaacha nyama, ukatili. Lakini anashughulikia tabia. Leo ina umuhimu sana. Leo ndio siku pekee ya kufanya maamuzi ya kutengeneza tabia ya kesho. Leo ndio siku ya muhimu ya kufanya maamuzi ya kuzikataa tabia Na mashiko zisizofaa leo. Leo ina umuhimu sana, sio kesho. Unajua watu wengine wanadanganywa na kudanganyika. Kanakuja kasauti kanamwambia, sumalizie tu wiki hii, endelea endelea kidogo mwezi huu. Ukitaka kubadilika, jitahidi, utabadilika ukishaolewa ndio utabadilika huko kwako, utabadilika ukishaoa. Sasa hapo umetulia, utabadilika. Kuna mtu mmoja zamani zile aliwahi kumshuhudia binti mwenye tabia zisizofaa. Baadaye akafuatwa na watu wakaanza kumuonya, wanamwambia huyu binti tabia zake sio nzuri. Yuko mmoja, nikimuoa atabadilika tu. Unajua hizi tabia ni kwa sababu hana mme, ndio maana anazo. Akaoa. Kilichompata mpaka leo, mpaka kesho hajabadilika. Kubadilisha tabia hubadilishwi na mtu. Sio eti nikimuoa nitambadilisha. Tabia hatubadilishani hivyo. Tabia mtu anaiga kwa mtu, lakini kubadilisha tabia ni maamuzi ya mtu mwenyewe, sio maamuzi ya zengo. Watu wanaweza wakamtenga mtu kwenye nzengo, wakakaa wakamsema, wakasema hata kisima hiki asichote maji, lakini tabia iko pale pale. Tabia iko pale pale. Tabia haibadilishwi na nzengo. Tabia unaibadilisha wewe mwenyewe. Tabia haibadilishwi na kikao cha ukoo, kwamba wamekaa, wamejadili, wamekubaliana, sasa kuna faini, utalipa faini. Tabia iko pale pale. Tabia haibadilishwi na faini. Ingekuwa inabadilishwa na faini, watu wangekuwa wanabadilika. Tabia haibadilishwi na magereza. Mtu anaenda gerezani alikuwa kibaka, akirudi uraiani jambazi sugu. Tabia haijapungua, imeongezwa. Sijui unanielewa? Alienda gerezani akiwa kibaka, anarudi akiwa jambazi. Amejifunza mbinu za kufanya uhalifu kwa kiwango cha juu kule gerezani. Gerezani ni chuo, tunategemea watu wanajifunza vyote. Anakutana na makatili, anakutana na majambazi sugu, yanamuuliza unakuja hapo kwa nini? Mimi niliiba tu simu ya mtu. Wewe anampiga shenzi, pumbavu. Unakuja na vitu vya ajabu ajabu, udokozi huu. Hapo wanakuja wanaume waliopiga kazi nzito, tunatumia mashida, ndio tuko huku gerezani. Sasa tunakufundisha dogo namna ya kuishi huko uraiani. Sio unakuja na vikesi vidogo vidogo hivi. Tunakusurubu ndani. Sasa anza kufundishwa wanaume wanavyofanya matukio. Sio unaingia gerezani na katukio kawizi, udokozi wa simu. Katukio gani hapo? Naye anaanza kujiona kumbe mimi nadharaulika sana, natakiwa niwe chitu nyingine. Kwa hiyo anajifunza tabia mbaya nyingine kuendeleza kule gerezani. Kwa hiyo ingekuwa magereza yanabadilisha tabia za watu, wafungwa wote wangekuwa wanabadilika. Tabia inabadilishwa na mtu mwenyewe. Utapigwa fimbo sana na mpaka utachubuka, tabia iko pale pale. Tabia unaibadilisha wewe mwenyewe. Utasemwa sana, utatengwa sana mpaka utajitenga mwenyewe. Tabia iko pale pale. Tunakutenga, tunakutengua, tunakutenga, tunakutengua, mwisho unajitenga wewe mwenyewe. Yaani unajikata sasa, hauonekani. Tabia iko pale pale. Tabia haibadilishwi na kutengwa usharika. Tabia inabadilishwa na maamuzi ya mtu mwenyewe. Sasa jiangalie wewe mwenyewe, jisachi, jipekue, alafu jiangalie kuna katabia gani kanako kunyemelea kasikofaa, ili ukashughulikie. Nimebakiza dakika 9 tu kusimama hapa. Sasa iangalie tabia isiyofaa alafu uishughulikie. Usimwambie mwenzako, iangalie wewe mwenyewe kwenye maisha yako, hii ndiyo tabia na utaka nishughulikie kwa kikatili kuanzia leo hii, naishughulikia kwa ukatili. Hiyo tabia iangalie, alafu ishughulikie. Jambo la pili nataka ufanye sasa, jaribu kuangalia tabia gani Njema natakiwa nianze kuitengeneza kwenye maisha yangu leo ili nifanye kuwa mtu fulani kesho. Sasa unaanza kutengeneza tabia ya kusoma neno la Mungu. Sawa. Sasa najiwekea utaratibu, kila siku nitakuwa na muda wa dakika fulani za kusoma neno la Mungu. Unaanza kila siku unasoma, mwisho inakuwa tabia. Kwani hapa kuna mtu amekuja bila kunawa uso? Wangapi wajanawa uso? Kila mtu amenawa. Kila mtu amenawa. Labda tu Baba Lisa ndio amesahau kwa sababu ya mazingira alikuwa na wale kwenye Bible study. Kila mtu amenawa uso. Sasa kama umenawa uso, maana yake ulishaitengeneza tabia na tabia imekomaa. Ndio maana ukiamka tu unajua lazima ninawe uso, lazima nifanye. Hakuna mtu ambaye amekuja bila kuvaa hapa. Kwa nini nimevaa? Kwa sababu umeshatengeneza tabia na imeshazoeleka ndani mwako. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba tabia yoyote njema inaanza kutengenezwa. Naanza taratibu, unaitengeneza, mwisho inakuwa sehemu ya maisha yako. Hiyo ni moja. Haya, unaanza kusema nataka nianze kuwa mtu wa maombi. Unajiwekea utaratibu, kila siku utakuwa na muda wa kuomba. Unajiwekea utaratibu. Mwishowe ukifanya mazoea, ukafanya mara nyingi, inakuwa tabia. Tabia yoyote njema au mbaya inatengenezwa kwa muda. Inategemea muda tu. Nionyeshe mtu mwenye tabia mbaya, nitakuonyesha mchakato aliopitia alipoanza. Na mtu yoyote mwenye tabia yoyote ukikaa naye ukamuuliza vizuri, atakwambia kwamba bwana, mimi hii ilianzia hapa, ilianzia hapa, ilianzia hapa, mwisho imekuwa imekomaa. Sasa achana na hizo tabia mbaya, tunazikatili. Sasa jaribu kuangalia tabia gani njema ambayo kwenye maisha yako inapelea, inapungua, uanze kuitengeneza. Somo letu ni leo ina umuhimu. Leo ndio siku pekee ya kushughulikia tabia yako. Nimesema mambo makubwa 11, nimeishia na moja tu la tabia. Ndio maana nasema hii itakuwa leo ina umuhimu part 1. Maana yake yako mambo bado 11 ya kuzungumza. Kwa hiyo ninahitaji muda wa kutosha kuwa pamoja na wewe. Nikwambie mambo 12 unayotakiwa kuyafanyia maamuzi sasa ili yakutengeneze kuwa mtu fulani baadaye. Jambo la kwanza, tabia. Angalia tabia gani zisizofaa, anza kuzipruni mwenyewe, kuziondoa. Angalia tabia gani zinazofaa, anza kuzitengeneza. Tusimame kwa miguu yetu miwili. Ukiwa umesimama mahali ulipo, nikupe nafasi nzuri ya kutafakari. Alafu wewe mwenyewe mwambie Mungu kwa dakika 3 tu. Mwambie Bwana, hii ndio tabia ambayo nataka kuiondoa. Mwalimu wetu mkuu ametuita, amesema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Kama iko tabia isiyofaa inayokusumbua, tumeitwa twende kwake. Alafu tuitue hiyo tabia pale, tuiache pale. Maana yeye alipokufa msalabani, lengo ni kushughulikia mienendo na tabia zetu zisizofaa. Sasa ametualika twende, tukishakuja msalabani tunaitua pale hiyo tabia, alafu tunaiacha. Anasema tunaanza sasa kujifunza kwake mwenendo na tabia zote njema. Mwalimu Yesu atatufundisha namna ya kushinda vishawishi vya aina zote. Funika macho yako na inua mikono yako miwili juu. Mungu wetu ni mwema sana sana sana. Inawezekana wakati nazungumza hapa unaiona picha na unaiona tabia ambayo unataka uishughulikie. Ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wakatili, na makatili ndio wanaoteka. Amua sasa kuifanyia ukatili tabia hiyo, kuikataa sasa, Ufalme wa mbinguni unatekwa na wakatili. Mtumishi wa Mungu Yohana anazungumza maneno haya: mpenzi, uige wema, usiige ubaya. Anza sasa kujifunza tabia njema kwenye maisha yako. Mwambie Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sasa kuanzisha na kuchipua tabia njema. Biblia inasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utu wema, uaminifu, uvumilivu, upole na kiasi. Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako anataka kufundishe kuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu na watu wanaokuzunguka. Amua wewe mwenyewe tabia gani unaiacha, moja mbili, na tabia gani unaanza kuifanyia mazoezi. Wewe anza kuifanyia mazoezi taratibu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ikiisha endelea sana, itajenga mazoea. Mazoea yatatengeneza tabia. Tabia itakupeleka kwenye hatima yako njema. Kwa mchana wa leo naomba tu ushughulike na mambo mawili: kataa tabia zisizofaa na amua kuiga tabia iliyo njema. Hayo yote yako ndani ya uwezo wako. Tuombe. Fungua kinywa chako mwenyewe ukiwa umeinua mikono yako juu kwa Bwana na mwambie Bwana Yesu, hii ndio tabia ambayo haifai, haifai kabisa, haifai kwenye jamii, haifai kwangu mwenyewe. Na ikataa tabia hii kuanzia sasa, na ikataa tabia hii kuanzia sasa, na ukataa mwenendo huu mbovu kuanzia sasa. Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Omba sasa, usinyamaze kimya, maana wewe ndiye unashughulikia tabia yako, sio mtu mwingine. Hakuna mtu ambaye ataing'oa hiyo tabia ndani mwako, wewe ndiye unayeshughulikia. Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, ninataka sasa niige wema, nijifunze tabia njema, tabia nzuri, tabia za upole, tabia za uwanana, tabia za uvumilivu, tabia za kiasi, tabia za kutokuwa na majivuno. Bwana Yesu nisaidie. Na ikataa tabia ya kiburi, na ikataa tabia hii ya hasira zilizopitiliza, na ikataa tabia hii ya uongo. Nimekuwa na uongo muda mrefu. Na ikataa tabia ya udokozi, na ikataa tabia ya wizi, na ikataa tabia hii. Mwambie Bwana Yesu tabia zote unazokataa, naye akusaidie kushinda hali hiyo. Maana Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Bwana akuwezeshe kuyashinda yale yote yaliyokushinda kwa muda mrefu. Bwana akuwezeshe kuanzisha tabia njema, tabia zinazofaa, tabia zinazokubalika, tabia njema kwa jamii, tabia zitakazokupa kumwona Bwana na kukaa pamoja na Bwana. Maana ni wale tu walio na tabia njema watakao. Ulivyo leo ni maamuzi yako ya jana, utakavyokuwa kesho ni maamuzi yako ya leo. Hivyo leo ina umuhimu sana, kwa sababu jana ni kiporo, imeishapita. Kesho hatujaiona bado, iko kwenye taraja, lakini leo iko mikononi mwako. Itumie vizuri kutengeneza hatima yako. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, wewe ambaye umetoa wito mkuu, umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Wapumzishe watu wako hawa waliolemewa na tabia mbaya mbovu zisizofaa. Wapumzishe hizo tabia, zitupwe hapo chini msalabani, wasiinuke nazo tena, waziache hapo msalabani. Bwana amesema tujifunze kwako, maana wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wafundishe watoto wako kuishi maisha mazuri yanayokupendeza wewe. Kuanzia sasa wajifunze mwenendo mpya na tabia mpya kutoka kwako, na uacha mkutano huu wa watu wako mikononi mwako.
Iwafunike, uaminifu wako pamoja nao. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.